Ni taa hizo.
We know about our lose. Now we are focused on our next game.
After you lost yesterday game, as the players, how do you talk? How do you talk?
Oh, it's football. Yesterday we play a very good game, but we make some few errors during the second time of the match. But it's football.
Jamaa anakoromea kweli.
We finish. I think Sunday we have a chance to do better. And now we are focused for our next game.
What are your fans expecting from you?
I think we want our fans to go to it's not a very simple game. This team lose two games and they have to come to win in Dar es Salaam. But we have a mission to take 3 points in this game because it's important for the qualification and the final of this
Thank you baby.
But you trust that you are going to take all 9 points from ground.
Yes, I trust because we have a good team. Yesterday we lose, but we play very well for me, I think. And I cannot Saturday win this game because we want this 3 points.
Yes, mtazamaji, mbele yako ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambayo kimerejea usiku huu ama alfajiri hii. Mbele yako ni Kibu Dennis akiwa anatokea katika taifa la Algeria ambao kule alikuwa na mchezo wa kimataifa dhidi ya Constantine kombe la shirikisho barani Afrika, na Ladack Chasambi hapo namuona na Omari Omari, lakini pia Edwin Balua Chuma, lakini Hamza huyu hapo, na kama unavyotizama anachechemea, ni dhahiri shahiri kwamba alikutana na mushkeli katika mchezo ule ambao umemalizika kwa Simba kupoteza kwa mabao 2-1. Bao la utangulizi likiwa limefungwa na beki Mohamed Hussein, lakini namuona Shomari Kapombe SK12 naye huyu hapa miongoni mwa wachezaji ambao wametia timu leo, lakini namuona Awesu naye yuko hapa shati ya timu na kama unavyotizama wachezaji bado wanaendelea kutoka katika uwanja huu wa Julius Nyerere International Airport, na kama jinsi ambavyo unatizama bado wachezaji wanaendelea kumiminika katika kwa wingi, na ikumbukwe leo pia ama muda huu wapinzani wa Simba Sports Club Sports Sfaxien nao wako hapa, wameshawasili nao hapa katika uwanja huu wa ndege. Kwa hiyo tusubiri, na miongoni mwao ni hawa hapa mbele yako kama unavyotizama, moja kati ya wachezaji ama benchi la ufundi, ingawa bado hajatambulika kinaga ubaga, lakini tunaamini ni troupe ya ambao ya wachezaji wa Club Sport Sfaxien au hapa tayari ameshatia timu. Kwa hiyo kama unavyoona tusubiri kuona. Huyu hapa ni daktari wa klabu ya Simba, naye pia ameshawasili kama jinsi ambavyo unamtizama. Kwa bado wachezaji wanaendelea kutoka hapa uwanjani ama uwanja wa ndege. Tuache endelee kutizama kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja huu wa ndege ambapo tuko Terminal 3 na Simba Sports wametia timu sasa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo unaofuata, na ikumbukwe mchezo unaofuata ni mchezo mgumu sana kwa Simba Sports. Inategemewa waweze kuondoka na ushindi, na ndivyo ambavyo dhamira, morali pia ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo tusubiri, na kwa mbali naona mratibu wa klabu ya Simba Abbas Naye pia anawasili hapa, na ikumbukwe huyu ndo mpanga mipango ya klabu ya Simba. Kuanzia masuala ya lojistiki, watafikia wapi, watalala wapi, basi ni jukumu lake la moja kwa moja kwa 100%. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ndani ya Simba yeye huwa ndo anakiratibu chini ya uongozi wa Simba kama jinsi ambavyo utaratibu unavyokuwa, na ikumbukwe huwa lazima iwepo kamati ya maandalizi, lakini kwenye kamati ya maandalizi lazima iwepo mratibu. Kwa hiyo Abbas naye yuko hapa amewasili vilivyo, na huyu ndio msoma ramani mara zote wa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wachezaji wanafikia eneo zuri, hoteli nzuri. Lakini namuona Leonel Ateba Mbida, Bull Striker akiongozana na Che Malone Fondoh hawa hapa, lakini Fabrice Luamba Ngoma naye huyu hapa, kama jinsi ambavyo unatizama hivi kwamba Wamba wamerejea Tanzania kama jinsi ambavyo unatizama.
Na mchezo mwingine ambayo inafuata.
Vipi nyinyi kama timu mmejiandaje kuja kucheza mchezo wa Jumapili dhidi ya Simba?
Timu hii imeandaliwa kwa ajili ya mashindano na kwa bahati mbaya mchezo kama mlivyoona hali ya hewa haikuwa nzuri sana na mambo kwa ujumla, tunaamini kwamba tutafanya vizuri.
Kumbe nasumbuana naye mimi ni Bwigani. Bwigani wewe ndio unayeendeleana na mimi. Nimeiona wiki anavyoweka mic mdomoni.
Mwenyekiti, Simba amekuwa ni tuseme gwiji sasa wa kucheza michezo ya nyumbani hususan kwenye hii mashindano ya kimataifa.
Hii moja.
Unazungumza nini na wanasimba kuelekea kwenye mchezo huu wa CS Sfaxien ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Hii moja. Hii moja bwana.
Muhimu wajitokeze kwa wingi kuja kuiunga mkono timu, na tunaamini kabisa wachezaji na
Sasa iache nitumie hiyo.
Unazuia mwanga mbele.
benchi la ufundi watafanya kazi yao kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mechi inayofuata.
Kupoteza mchezo wa juzi mkiwa ugenini, kuna namna imewavunja moyo katika ndoto zenu za kupambania kuelekea kuitafuta robo finali ya kombe la shirikisho?
Hii ni ligi, kwa hiyo ligi tutaangalia pointi za mwisho katika mchezo wetu wa mwisho na tutaona nani ambaye ameshinda.
Baada ya kupoteza mchezo wa ugenini, mnazungumza nini sasa nyinyi kama uongozi na wachezaji kuelekea mchezo huu ambao mtaucheza nyumbani?
Nitarudia kusema niliyoyasema awali kwamba tumejiandaa, tutakuja kucheza mechi inayofuata hapa siku ya tarehe 15. Tunawaomba mashabiki wetu wajitokeze kuja kuiunga mkono timu yao.
Mechi zimebana, kama mnavyoona leo mnarejea, mna siku chache tu za kufanya maandalizi. Tunafahamu sehemu ya benchi la ufundi, lakini wachezaji wa I mean viongozi pia mna nafasi yenu. Kiasi gani mnawaandaa wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho kutwa?
Upande wetu sisi hamna jambo ambalo halijakamilika na tutaendelea kukamilisha yale ambayo yanatakiwa kufanyika katika maandalizi ya mchezo.
Shukrani.
Asanteni sana.